Nilikuwa ninaangalia hivi ni mimi au nilikuwa siamini.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? I hope uko poa and una enjoy life. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hapa, basi nikuombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba na familia hai kutokupitwa na mikasa na updates na matukio yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Leo tupo na mwanamama ambaye alibahatika kupata ndoa ama harusi ya kifahari, harusi ambayo ina hadhi ya juu sana, lakini mwisho wa siku harusi yake iliweza kudumu kwa muda wa mwezi mmoja. Utajiuliza maswali kama yangu kwamba kwa nini iliweza kudumu kwa muda mfupi kiasi hicho, lakini yeye mwenyewe anaenda kutupa mkasa mzima namna ambavyo ilikuwa mapito magumu na mazito ambayo alipitia. Utaenda kulia ama kumwaga machozi, kwa sababu siku zote wanasema sio kila king'aacho ni dhahabu. Kwa yale yote ambayo alitegemea na kutarajia kwenye ndoa yake, sio kile ambacho alienda kukikuta kwenye ndoa yake. Nikukumbushe tena bandugu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hapa, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama ya kengele ili usipitwe na mikasa, updates na habari zote ambazo mara zote nitakuwa na kuwekea hapa hapa kila siku. Madam mzima, maisha yanaendaje?
Mzima. Safi, Mungu anasaidia.
Hivi wengi waga wanadai kwamba ndoa ikikaa muda mfupi unakuwa mtu una mkosi na ile ndoa. Unahisi una mkosi ama yaliyotokea ilibidi yatokee?
Hapo kwa mimi nahisi yaliyotokea ilibidi tu yatokee kwa sababu sikuwa na namna. Ndio, kwangu sisi kama ni mkosi. Ndio.
Ni nani unaitwa jina lako?
Naitwa Zubeda.
Zubeda.
Ndio.
Okay. Mwangalie kule mtazamaji aweze kukuona, kwa sababu mtazamaji ndio unaenda kumpa mkasa mzima. Zubeda, ndoa yako, I mean nataka kufahamu uchumba wako na huyo mtu ulichukua muda gani mpaka mkaja mkaoana?
Mimi na yeye kwenye mahusiano tulikuwa kama miezi 5. Alafu baada ya hapo ndo tukaja kuoana. Ndio hivyo.
Miezi 5.
Ndio.
Okay. Ni inavyosemekana kwamba ulivyotuambia kwamba hata umri wake kidogo ulikuwa umeenda. Mlikuwa mmepishana miaka mingapi? Labda yeye ana miaka mingapi pia?
Tulipishana miaka mingi sana kwa sababu ya miaka 70, mimi kwa miaka 25. Ndio.
Ilikuwa ugumu kiasi gani kuolewa na mzee kiasi hicho?
Mimi sikuona ugumu kwa sababu alikuwa ananikizi mahitaji yangu, nilichokuwa nataka kwake mimi nilikuwa napata. Kwa sababu alifanikiwa kunipa gari,
Kabla hatujaendelea, ukisema mahitaji kwa mwanamke, kuna mahitaji ya fedha na mahitaji ya kimwili. Yote alikuwa na kidhi au yeye pesa tu, mengine no?
pesa sana sana. Mengine sio sana ila pesa sana sana.
Okay. Maanake mahitaji ya kimwili alikuwa kutimizia.
Yeah. Sana
Mahitaji ya kimwili alikuwa kutimizia.
sio sana.
Sasa uliolewaje na mtu ambaye akupi raha ya ndoa yenyewe?
Kwa sababu mimi nilichokuwa napata, nilichokuwa nataka nilikuwa nakipata. Ndio maana nikachukua maamuzi hayo.
Yeye alikuwa na miaka 70, wewe una miaka 20.
25.
Napenda unipitishe ulikutana naye vipi, namna ambavyo ulikutana naye.
Mimi naye nilikutana kwenye shughuli zangu za kila siku. Mimi nilikuwa nafanya kazi mgawani. Alikuwa anapenda kuja kula pale, ndio tulipokuja kukutana mimi na yeye.
Alikutongoza vipi? Kwa sababu ni kama mtoto wake, miaka 70 ni mzee sana. Mlielewana vipi?
Alinitongoza tu akaniomba namba, tukawa tunawasiliana. Katika kuwasiliana ndo akanieleza hisia zake.
Ulimpenda pia au ulisema anyway atakuwa labda mtu wa kupita?
For the first time nilijua tu anapita, sikufikiria kama tutakuja kufikia mpaka hatua ya kufunga ndoa.
Kwa mara ya kwanza umegundua yuko serious, anataka kukuoa, uliwaza nini kwenye kichwa chako?
Nijisikia furaha kwa sababu kuolewa ni kila ndoto ya kila mwanamke.
Kuolewa lakini na mzee?
Nilikubali tu kuolewa naye. Kwa sababu hata hivyo mwenyewe ndo nilikuwa nahangaika kwenye maisha, nikakutana na mtu ananisaidia maisha yangu, nikaona sio mbaya.
Ulitarajia nini kuolewa na mzee?
Mimi nilitarajia tu tuishi tuelewane basi. Sikutarajia kitu kingine.
Ulitamani mzalie kabisa maisha mengine?
Ndio.
Marafiki zako, ndugu, familia, baada ya kuwatambulisha kwamba huyu ndo mchumba wangu, walilipokea vipi?
Wengi hawakulipokea vizuri kwa sababu wengi walikuwa wanawaza binti mdogo hivyo unaolewa na mtu mzima inakuwaje? Afu mtu mzima mwenye miaka 70. Hata mara
Walikushauri nini? Au labda hata rafiki yako alikushauri nini?
walikuwa wanashauri tu ishi naye, yani ishi naye tu kwenye mahusiano, sio kufikia hatua ya ndoa. Walikuwa wanashauri kwamba mimi ni binti inabidi niolewe na kijana ambaye naendana naye angalau, sio mzee.
Kwenye mahusiano, ukiachana na pesa, wewe kitu gani ambacho wewe unakifurahia?
Muda. Muda, mtu akiwa ananipa muda.
Tendo ufurahi.
Sio sana. Sio sana.
Kwa nini wakati mapenzi ni penzi bwana? Kwa nini tendo ufurahi?
Sio kwamba yani sio kwamba sifurahi. Nakuwa nafurahia japokuwa sio sana. Ndio.
Alikuwa anakupa pia muda?
Muda alikuwa ananipa.
Okay.
Nilikuwa naupata.
Kwa upendo aliokuonesha kwa muda huo wote ambao mlikaa kwenye uchumba mpaka akakwambia nakuoa na wewe ukakubali, hujawahi kupata kwa kijana yoyote mdogo ukiachana na huyu mzee?
Nilikuwa napata huko nyuma, nilikuwa napata upendo, lakini mahitaji yangu nilikuwa sitimiziwi. Nikiwa na shida nilikuwa sisaidiwi kama ambavyo nilikuwa nasaidiwa nikiwa na huyo mtu.
Kwa hiyo kifupi manake pesa ndo iliweza kuvuta zaidi kwa mzee.
Ndio.
Okay. Maisha yanafundisha vitu vingi sana. Sasa hivi wadada wengi mmekuwa na wazee, lakini mkitaka mapenzi wanasema shokali mnaenda kwa vijana. Kwa upande wako ulijipangaje kwenye hilo? Ulikuwa unaona mzee atakuridhisha vile ambavyo unataka?
Kwa mimi nilikubaliana na kila kitu. Nilikubaliana na kila kitu. Kwa hiyo mengine hayo sikuyajali. Ndio.
Hivi mlipima kweli? Wazee hawa wana mambo.
Ndio tulipima, kwa sababu huwezi kufunga ndoa na mtu kabla mjapima. Ndio.
Nataka tupitishe mtazamaji, huo ulikuwa ni utangulizi, ni mkasa ambao kidogo utakusisimua huko mbele ambako tunaenda kupiga naye story. Nilikuwa natamani nikuwekee utangulizi ili uone mtu tunaenda kusoma. Ni mzuri hata mwenyewe. Hivi mtu akikwambia wewe ni mzuri, unahisigi amekiona nini kutoka kwako?
Uzuri. Mimi naona uzuri tabia tu.
Yaani kwa mara ya kwanza ile mtu anakuona anakuambia ila wewe ni mzuri, unahisi anakuwa ameona kizuri nini kutoka kwako?
Kila mtu na kitu anachovutiwa.
Ila wengi wao wanakuambia
Mzuri labda nina sura nzuri, umbo zuri, hivyo.
kipini, hajawahi kuambia na kipini hicho no.
Wananiambia na kipini.
Hivi watu waliotoboa kipini wana sifa gani?
Opole. Ni wapole.
Mtazamaji, sehemu ya comment section utaniambia kwamba watu waliotoboa kipini ni watu waliotoboa pua ni watu aina gani. Kuna misemo mtaani wanasema mtu ameweza kutoboa pua yake inayopitisha hewa, ataweza kutoboa moyo wako. Tuendelee kupiga story na mwanadada hapa. Nataka unipitishe namna ambavyo ndoa yako, I mean namna ambavyo ulitolewa posa, ulitolewa mahari mpaka kwenye ndoa. Ilikuwaje?
Baada ya kuwa kwenye mahusiano, mwanaume wangu akaamua yeye anitolee barua ya posa kwetu. Alivyokuja kutoa barua ya posa kwetu, siku hiyo akanivalisha na pete, akanipa zawadi ya gari.
Okay. Ulijiona ni mwanamke aina gani?
Mashallah. Nikapewa zawadi ya gari, tukaenda, akaja kutoa mahari. Alivyokuja kutoa mahari,
Hiyo mzunguko wa vitu vyote hivyo ulichukua muda gani? Yaani kutoa posa, kutoa mahari, kupata zawadi ya gari.
yani vilifanyika ndani ya mwezi. Yani ndani ya mwezi akawa ameshatoa posa, mahari na harusi. Tukawa ndani ya mwezi mmoja.
Miaka 70 ni mingi sana. Ulishawahi kumuuliza kabla ya hamjafanya hivyo vitu kwamba kwa nini hukuoa kipindi chote hicho cha maisha yako? Miaka 70 ni umri umeenda sana.
Aliniambia kwamba alikuwa busy kutafuta maisha. Kwa alikuwa anajipanga kimaisha. Akishapata anajenga familia. Ndio akaamua kutaka kujenga familia na mimi hapa.
Ulijiona ni binti wa aina gani Kuolewa na mtu ambaye ametafuta maisha miaka 70 alafu anakuja kukupata wewe.
Kwa mimi, kwa maisha niliyokuwa naishi, niliona ni kama nina bahati. Ndio, niona ni bahati kwangu. Mungu ameniona.
Zawadi ya gari, umevishwa pete na baada ya muda mfupi akatoa mahari. Ukikaa mara nyingi na wazazi wako au walezi ambao ulikuwa nao, walikuwa wanakuambia nini dhidi ya hiyo ndoa ambayo unaingia?
Yaani
Yaani ukikaa na mama alikuwa anakuambia nini dhidi ya mume wako?
alikuwa ananiambia tu utulie, anaonekana ni mwanaume mtaratibu, mtu mzima, afu umeolewa na mtu mzima. Mtu mzima hawezi kusumbua, vijana ndo wanasumbua.
Mapenzi ni yana picha tofauti tofauti. Kila mtu anayatafsiri kwa namna ambavyo yeye anajisikia, kwa namna ambavyo yeye anayaona. Ilikuwa ni ndoto yako kuja kuolewa na mtu mkubwa kiasi hicho?
Hapana. Haikuwa ndoto yangu. Ndoto yangu ilikuwa kuolewa na angalau kijana. Asiwe mdogo sana ila angalau kijana. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu, lakini swala likanijia.
Hivi gari gani alikuzawadia? Au hata jina au IST ndo mnazawadiana sana.
Hapana.
Ilikuwa rangi gani labda gani?
Ilikuwa nyeusi, Vanguard.
Kali sana.
Asante.
Mtazamaji, inawezekana unajiona ni mzuri sana lakini inaitwa Vanguard. Hadi jina waga nashindwa.
Vanguard.
Okay. Mtazamaji, inawezekana ni mzuri sana mwanadada hapo unayetazama lakini hujawahi kupata zawadi nzuri kama aliyopata hapa. Ulikuwa unaweza kuendesha?
Hapana. Nilikuwa siwezi. Nikajifunza. Kazi siku zilizokuwa zinazidi kwenda nikajifunza kuendesha gari. Sasa hivi najua.
Hongera.
Asante.
Siku uliyopokea zawadi ya gari kutoka kwa mpenzi wako ambaye wengi watasema ni mzee, ulilalaje? Ni usiku wako ulikuwaje?
Ui, jamani, sikuweza kulala, nisiwe muongo. Sikuweza kulala kwa sababu ni zawadi ya kwanza katika maisha yangu kupewa zawadi kubwa kiasi hicho. Shazoea unakuwa na mahusiano huko, unaletewa chocolate, yogurt nini, lakini mimi nililetewa gari, sikulala jamani. Muda wote nilikuwa nini naangalia hivi ni mimi au nilikuwa siamini.
Mzee alikupenda, na mzee miaka 70 ni mingi, maana yake amekutana na watu wengi sana. Kwa uspecial ulionao, unahisi alipenda nini kutoka kwako mzee? Tuweke wazi kidogo, tupe kodi.
Mimi kwangu alipenda utaratibu tu. Nilikuwa mtaratibu, nilikuwa ni mtu ambaye namjali sana. Afu nilikuwa sina mambo mengi. Ndio nice hicho.
Yote 9 10, ndoa iliweza kukaa tu mwezi mmoja. Ilikuumiza kiasi gani?
Niliumia kwa sababu hilo jambo sio la kufurahisha. Mtu huwezi ukakaa kwenye ndoa kwa mwezi mmoja afu ukachukulia kama ni kitu cha furaha. Niliumia sana.
Lakini sio wewe alikuacha, ila wewe ndo
Mimi ndo niliamua kumwacha.
ukaacha mali zote basi.
Ndio. Niliacha kila kitu. Ndo kama hivi.
Ulihofia nini? Ulihofia kifo? Ulihofia maisha ya tabu baadaye? Ulihofia nini hasa baada ya hayo yote uliyoyaona ukaona hapa niondoke?
Mimi nilihofia maisha ya taabu baadaye, mimi na endapo kama nitakuja kupata watoto, kama tutakuja kuishi maisha ya taabu. Ndio kitu ambacho nilihofia.
Tunataka kupiga story na mwanadada hapa ambaye ndoa yake kifupi imekuwa nzuri sana, lakini pia imeishi muda mfupi sana. Utajiuliza kwamba kwa nini vitu vyote hivyo vimetokea, utajiuliza kwa nini mambo yote.